Yesu Kristo na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni tena kwenye chaneli yetu ya Sabina Luyego katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali hususan kwa habari ya mahusiano. Nashukuru kwa wote ambao mnaendelea kunifuatilia na kuendelea kusubscribe katika chaneli yangu. Mungu awabariki sana, na tamanio la moyo wangu ni kuona kwamba hivi vipindi vinawabariki na vinawasaidia. Yaani sio tu kunifuatilia, lakini nione ni mbegu ambayo itadondoka kwenye udongo mzuri. Maana hapa nipo kwa ajili ya huduma, kama ambavyo muda wote nimekuwa nikiwaambia nipo kwa ajili ya huduma. So leo nilikuwa nataka niendelee na kitu kimoja. Wakati nimerekodi video ya mwisho, kuna video ambazo wanazitoa kutokana na maoni ya watu au kadri watu wanavyowahudumia, kuna vitu napata hapo vya kuwasaidia wengine. Ni swala la kama hauko tayari kuoa au kuolewa, usiombe mume wala mke. Yaani kama unajijua hauko tayari kuoa au kuolewa, usiombe mume. Tafadhali endelea tu na maisha mengine. Endelea kumtumikia Mungu, endelea na huduma, kama ni mwinjilisti, kama ni mwimbaji, endelea kumtumikia Mungu katika wito huo, mpaka pale ambapo utajiona unahitaji kuoa au kuolewa. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Mungu wetu hana mchumba. Tafuta kwenye Biblia yote. Mungu anasema mke mwema anatoka kwa Bwana. MUNGU hana mchumba. Yakobo wakati anatumwa kwenda kwa mjomba wake, aliyeambiwa huko ndo atapata mwanamke, atapata mke, sio mchumba. Na tunaona wakati anafanya zile kazi hakuwa anakaa na huyo mwanamke, alikuwa anatafuta mali na mwisho wa siku akaoa. Esau alivyokuwa anatafuta mwanamke, alitafuta mke, hakutafuta mchumba. Kwa Mungu wetu ana mume na mke, hana mchumba. So kama unahisi una miaka 5 mbele, si miwili mbele ya kukaa na huyo mwanaume na huyo mwanamke, unajitafutia tu matatizo. Kwa sababu mwisho wa siku utaambulia kuumia, kwa sababu yawezekana unaomba alafu unayemuomba yeye ameandaliwa tayari kwa ajili ya kuwa mume au mke kwako. Alafu anakuja ndo unamletea habari ya kwamba mimi bado siko tayari kwa ajili ya kuolewa au siko tayari kuoa. Yani I make sense. I make sense kabisa. Kwa ni washauri wadada wote mnaonifuatilia, wakaka mnaonifuatilia, niwakumbushe kwamba MUNGU hana mchumba. Mungu ana mke na mume. So kama umeamua kufuatilia vipindi hivi kwa ajili ya kupata mwenza, jiandae kisaikolojia, jiandae kimaisha kwamba ninatafuta mume au ninatafuta mke. Sio ninatafuta mchumba. Kwamba miaka kadhaa tunakaa tunachunguzana. Huwezi kumchunguza mwanadamu kabisa, ninakukatalia. Mwanadamu hachunguziki. Yaani unaweza usinielewe, ukitaka kujua kaangalie zile ndoa zilizokufa baada ya miaka 15 au wale ambao wamekaa kwenye uchumba zaidi ya miaka 10 20, then kuna kituko kinatokea na ndoa inakufa. Kwa hiyo ninachotaka kuambia, kesho ya mtu anaijua Mungu. Ndio maana ninazungumza kwa habari ya kuomba Mungu. Yeye ndo anajua fulani nimemuumba ana mapungufu gani, fulani nimemuumba atakuja atapitia 1 2 3, na katika mapito yake anayopita huyu ndo atakayeweza kupita naye kwenye hayo mapito. So niwasihi sana na niwakumbushe, MUNGU hana mchumba. Mungu ana mume na mke tu. Ninawapenda. Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe.